38:1.
38 fungu la kwanza.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Tukianza na hilo fungu linaturejesha kwa mtumishi wa Mungu Hezekia. Aliugua kipindi cha nabii Isaya, akaugua sana, akaelekea kufa, na Mungu alimwambia kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake. Tafasiri ya neno nyumba kwenye maandiko linamaanisha tabia. Mlima kitabu cha Maisha Yangu Leo kinaelezea hilo neno. Unapoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza tabia yako, moyo wako uweze kupatana na Injili. Kwa hiyo Hezekia alipoambiwa hiyo kauli, ilikuwa ni kauli ya kumwambia moyoni atengeneze. Ndio maana Kristo kwenye kitabu cha Ufunuo anasema nipo mlangoni nabisha. Habishi mlangoni, anabisha kwenye mlango wa roho. Kwa hiyo somo la leo ni somo linalojifunza sayansi ya matibabu, kwa sababu pamekuwa na mambo mengi kwenye sayansi ya matibabu. Lakini ukiendelea kushuka somo fungu hilo la Isaya 38 utaweza kuona jinsi Mungu alivyokuwa anawatibu watu wake. Kwamba mambo yalikuwaje. Unaona? Fungu la 4 nasema, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, nenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa atalitimiza jambo hili atakalosema. Kwa hiyo mambo kama hayo yalimtokea mtumishi wa Mungu Hezekia. Mungu akaahidi kumponya. Na unapoendelea kusoma zaidi utaona kwamba mfalme Hezekia alikuja akaponywa na mti wa tini. Kwa hiyo uponyaji huu ulikuwepo miaka mingi. Kitabu cha Ezekieli 38 48 fungu la 12. Tupate kuangalia hilo fungu kabla hatujaingia kwa kina. Ezekieli 38 imefika fungu la 12.
48:12.
48:12.
Anasema kwamba nisikilize mimi, e Yakobo.
Soma 48:12. Sasa sema 48 Ezekieli 12. Basi sio hilo. Basi tukiendelea na hilo, tukiachana hilo fungu, tunaona kwamba kwenye Ufunuo sura 22 tunaona kwamba kutakuwako na mti wa uzima mbinguni, na ambao tumeambiwa kwamba majani yake ni ya kuwaponya mataifa. Kwa hiyo kumbe matibabu Mungu ameyaratibu kwa muda mrefu sana kwamba watu wapate kutumia njia ambazo wanazo kwenye uwezo wao. Ndio maana tunasema kwenye kitabu cha Mungu kwamba tunapaswa kujifunza sayansi ya matibabu ya kweli. Na hili ndio somo la leo, sayansi ya matibabu ya kweli. Matibabu yapo ya aina tatu duniani. Kuna aina tatu za matibabu duniani. Matibabu yanayotokana na nguvu za giza au ushirikina. Hayo matibabu yalikuwepo siku nyingi. Mfalme mmoja wa Israeli aliumwa kipindi cha nabii Eliya. Akaumwa sana, akaambia kwa watu waende kwa Mungu wa Ekron. Walipoenda kwa Mungu wa Ekron, Mungu alikasirika, kwa nini aende kwa Mungu yule? Mungu akamwambia ni kwa sababu katika Israeli hakuna Mungu, umeenda kwa Mungu wa Ekroni. Mungu akamuua yule mtu. Matibabu ya kwanza ambao leo hii tunaona waganga wa kienyeji, wachawi, watu wenye mapepo wanawaponya watu kwa njia hiyo. Hiyo ni njia ya kwanza. Wanatumia njia za kishirikina na mapepo, na wanatumia na miti pia ambao sisi wenyewe tunaijua.
Na wakati mwingine waganga wa kienyeji huwa wanakaa wanaonyeshwa miti kwamba mti fulani unatibu kitu fulani. Kuna miti mingine haipatikani labda kwenye mapori ya Tanzania, wanabidi waende kwenye mapori ya mbali huko, wanaenda kutafuta mti. Na kuna miti mingine, kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna mti mwingine kabla ukienda kutafuta dawa ule mti unapotea hadi uanze kuombea mapepo ndio unaonekana ule mti una matibabu ya ajabu. Hata miaka ya hivi karibuni kuna babu mmoja aliibuka na yeye akiwa na nguvu za giza, babu ambaye alikuwa anamuita babu wa Loliondo. Nilimuona siku moja, siku mbili tatu kwenye mtandao. Yule aliibuka anasema anatibu magonjwa yote kwa kunywa kikombe, na kule nyumbani waliibuka mtu mmoja pia na yeye alikuwa anadai anatibu. Kwa hiyo ni njia ambayo watu wengi wameaminishwa, mtu akiumwa anatibiwa kwa njia hiyo. Njia ya kutumia mizimu, njia ya kutumia waganga wa kienyeji ni njia ya kwanza ya matibabu katika dunia hii. Kuna njia ya pili ya matibabu ambayo ni watu wa sayansi ambao wameleta ubunifu wa vitu vinavyoitwa hospitali ambao zinatibu watu wengi, zinajitahidi, lakini na zenyewe kuna sehemu hazijakisi maagizo ya Bwana. Njia ya tatu ni njia ambayo Mungu ameisanifu. Kwa hiyo tuna matibabu ya aina tatu duniani: matibabu ya waganga kienyeji, matibabu ya sayansi na matibabu ambayo Mungu ameyasanifu. Kila aina ya matibabu haya mawili, matibabu ya sayansi na matibabu ya waganga wa kienyeji, utaona kuna vitu vingine vipo hata vipo sawasawa na neno la Mungu, lakini vingine ni uongo. Kwa hiyo Mungu njia yake haijachanganywa na uongo wa aina yoyote. Kitabu cha Letter and the Manuscript ya volume ya 20, leta ya 59 mwaka 1995, paragraph ya 8 anasema tunahitajika kujifunza sayansi ya kweli ya matibabu. Hakuna kinachopaswa kutumiwa katika kutibu ambacho kitaweza kuzuru kwa namna yoyote. Kwa hiyo kumbe Mungu anatuasa katika matibabu, tunahitaji kujifunza sayansi ya kweli. Nini kinachounda matibabu ya kweli ya mwili, ili kwa njia hiyo iweze kutusaidia kutibu magonjwa. Yaona kuna sehemu moja anasema kuna sayansi nyingi za kufanya matibabu, uende kwa waganga wa kienyeji, uende hospitali, uende kwa nani, kwa wapiga ramli, uende kwa wale ambao hata wapigi ramli, lakini neno la Mungu limesema kuna njia moja tu ambayo mbingu imeisanifu. Mbingu inaikubali kwamba hii ndiyo njia ya kweli ya kutibu. Tukienda kwenye kitabu kinaitwa Advent Review and Sabbath Herald, volume ya 27 Disemba 12, 1865, peji ya 10 aya 26 nasema mawakala halisi wa matibabu ni vitu na mivuto. Tunasikilizana? Mawakala halisi wa matibabu ni vitu. Yaani naposema ni vitu, maana yake mfano unaweza ukatumia mimea, unaweza ukatumia labda unaumwa, unatumia tangawizi, unatumia mkaa, ni vitu au mivuto. Kuna matibabu mengine ni mivuto, labda akili, kukaa kwenye mazingira mazuri, ni vitu na mivuto ambao vina uhusiano na viungo vya uhai. Kwa hiyo kumbe matibabu halisi, kitu unachokitumia kina uhusiano na mwili. Tunaelewana? Kila ambacho hakina uhusiano na mwili hakitakiwi kwenye matibabu, na sio madawa ya viwandani au sumu. Kumbe matibabu halisi sio madawa ya viwandani ambayo tunaita pharmaceutical drugs au tunaita medicine au drugs, ambayo uhusiano ni usio wa kawaida na hupingana na nguvu za uhai. Kumbe tunaposema matibabu halisi, yatusaidie leo kuelewa kwamba ni vitu ambavyo vinapatana na mwili. Sawa? Ehe. Kwa hiyo tuendelee hapa. Anasema tunarudi kwenye njia ambayo Mungu amesanifu. Anasema matumizi ya busara ya uponyaji wa asili. Maji ni njia mojawapo nzuri ya kutibu. Hewa safi, njia nyingine ya kutumia kutibu. Mwanga wa jua, njia nyingine. Kuleta matibabu, kuleta uponyaji wa ajabu. Hii ni manuscript ya 67 1899 paragraph ya 15. Kwa hiyo kumbe kuna njia ambazo Mungu amesanifu kwenye kutibu ambao tunaita Ni hygienic treatment au hygienic agent. Kwenye matibabu tuna vitu vya aina mbili. Kuna vitu tunaita hygienic agent. Hygienic maana yake njia au kanuni zinazoweza kutunza mwili ambazo zinatumika kwenye kutibu, mfano maji, kuchua, umeme, sawa, lishe, tibalishe ambao wanasema hewa safi, kutumia mwanga, lakini pia tuna kitu kinaitwa medicinal agent. Kwa hiyo hivi vitu vishikwe vizuri, hygienic agent na medicinal agent. Medicinal, wanaposema hygienic agent, maana yake ni vitu ambao wewe ulivihitaji kwenye mwili, lakini ulivikosa, ndio maana ukawa mgonjwa. Kwa hiyo ili utibiwe inabidi uvitumie. Mfano ugonjwa wote ambao unasababishwa na kutokunywa maji, hauwezi ukatibiwa na chochote isipokuwa kunywa hayo maji. Ugonjwa ambao mfano mtoto ana utapiamlo, ana upungufu wa lishe, au mtu mzima ana upungufu wa chakula wa lishe fulani, kitu kitakachomtibu kilichopungua ndicho kimtibu, ndio tunaita hygienic. Mtu labda amekosa hewa safi, hakuna dawa inaweza kutibu hewa, kukosefu wa hewa safi isipokuwa hewa ile ile ambayo mwili umenyimwa. Tunaita hygienic, maana yake kilichokuwa kinahitajika mwilini ila hakijapatikana, ndio maana mwili umehitaji upate, unahitaji ukipate kile kitu ili urejeshe afya. Kitu cha pili tunaita medicinal. Medicinal ni kitu ambacho kinaingizwa mwilini ambacho utendaji wake unakuwa unapatana na kanuni za mwili, ijapokuwa sio sehemu ya mwili. Hapa tuelewane. Mfano, unapoambiwa mti fulani, mti mwingine, miti michungu, mfano mshubiri ambao wanaita aloe vera kwa lugha ya Kiingereza, kwamba ule unapokutibu tumbo sio sehemu, labda sio chakula na wala sio kinywaji, ila kwa sababu naumwa, ile inaweza ikakutibu. Ni kitu kigeni, lakini utendaji wake kinapatana na mwili, ndio maana kinaitwa medicinal agent. Tunaelewana? Kitu miti yote inaanguka kwenye kundi la medicinal agent. Ukiachana na vyakula, tibalishe ipo kwenye hygienic agent. Medicinal agent tunakutana na miti. Kuna wengine wanatumia madini metal, sawa. Kuna watu wanatumia madini na kuna watu wamethibitika kuponya kuumwa na nge kwa kukata nini, kwa kukata chale kama chale fulani, halafu anaenda kuweka pale mgonjwa alipoumwa na nge, ile mia inaganda pale, inafyonza ile sumu, mtu anapona. Ushawahi kusikia hiyo tiba? Hmm? Hiyo inatumika. Kwa hiyo ni madini, wakati mwingine madini yanatumika, ijapokuwa sio njia ambayo iko recommended sana. Hii ni sehemu ya medicinal. Kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinatumika for emergency purpose. Sawa? Emergency, mfano mtu ghafla amepatikana anaumwa, amemaliza maji, anaenda kuwekewa maji ambao yanakuwa prepared. Sawa, yale maji yanatumika kama medicinal agent. Lakini tunaporudi kwenye ubaya wa dawa ambao tunaita pharmaceutical drug ni wapi? Dawa hizi ni preparation yake ni sumu na utendaji wake unaenda kinyume na mwili. Kwa hiyo Mungu hakuvihitaji katika matibabu. Kwa hiyo ndio nabii anasema tunahitaji kujifunza njia ya uponyaji, njia za uponyaji, ili tuelewe kwamba Mungu anakiafiki ni kipi. Tuangalie kwa ufupi muundo wa mwili. Anasema tuangalie kanuni za kutibu magonjwa. Yapi unatakiwa yazingatia akilini mwako, kwamba unapotibu ugonjwa wote ujue hayafuatayo, iwe unajitibu wewe, unamtibu mtu. Anasema kwanza litambuliwe hili kwenye matibabu, asili au mwili wenyewe una nguvu ya kujiponya dhidi ya ugonjwa husika. Hilo ni la kwanza. Ushuhuda ni mdogo, unaweza ukaumwa ugonjwa usitumie dawa yoyote na ukapona. Kilichokuponya ni mwili. Wewe chukulia hata wanyama, muumize mnyama hafu mwache, unakuta amejiponya.
Hata kama ni mvunjiko, unaweza kukuta amevunjika akapona. Hata kama ni homa, anaweza akavunjika akapona. Hata watu wengi wamepona bila kutumia dawa yoyote. Mungu aliumba mwili ukiwa na uwezo mkubwa wa kujiponya wenyewe. Kwa hiyo ile tunapotishika, unapoumwa unatishika, nisipojitibu, kuna magonjwa mengine mwili unakiria wenyewe. Anasema ndio ona kwenye kitabu cha manuscript cha Selected Message ya pili, kurasa 452 ya pili, anasema mwili kwa asili, tusikilize hii, mwili kwa asili una nguvu ya kujiponya. Tunaelewana? Dawa za viwandani hazina nguvu ya kuponya. Hizo ambao tunazitumia ampicillin, amoxicillin, chloroquine, zinini, morphine. Morphine is not a drug. Hizo tunasema zipo kwenye anesthetic na sedative drugs. Lakini tunasema hizi ambao tunatumika kutibu magonjwa, erythromycin, OTC, vyote preparation hazina uwezo wa kumponya mtu. Matokeo yake huwa zinahamisha ugonjwa. Ulikuwa unaumwa kichwa ukapona muda ule, ila baadaye utakuta uwe na labda na shida ya tumbo, labda uwe na shida permanent, shida ya magonjwa mengine. Anasema lakini kwa kawaida zitazuia jitihada ya nguvu za asili. Kwa hiyo mwili kwa asili uliumbiwa nguvu ya kujiponya, na madawa ya viwandani haya ambayo tunatumia, natumia mahospitalini, hana uwezo wa kuponya, ila huwa anaenda kinyume na mwili. Kwa hiyo mwili huwa unahitaji mambo yapi ili ujiponye? Anasema ni ukurasa wa 451 ya pili, Selected Message hiyo hiyo ya pili. Kwa matumizi ya maji na lishe sahihi, mwili utapata msaada unaohitaji na ambao kwa muda mrefu ulitamani kuwa nao. Kumbe kanuni ya kwanza unapotumia, unapotibu au unapojitibu, jue kwamba mwili una uwezo wa kujiponya. Kwa hiyo ukitumia njia ambazo zimesanifishwa na Mungu, unapona kwa urahisi. Anasema mwili wenyewe ni Selected Message ukurasa wa 451 aya ya kwanza, Selected Message ya pili. Mwili wenyewe ni mponyaji mfanisi. Na kwa namna gani kwa ubora ungeweza kufanya kazi yake ikiwa ungeacha wenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mwili unauacha wenyewe unajiponya. Watu wengi wamekufa, wameenda wakimbilia hospitalini wakafa kwa sababu yale madawa yanaenda kinyume na mwili. Wengi ambao wamekufa hata walipoenda hospitali wangeachwa wangepona. Sawa? Kanuni nyingine ambayo tunapaswa tuielewe kwenye matibabu, anasema kingine tunachopaswa kuelewa unapotibu magonjwa, anasema mgonjwa wala sio ugonjwa unao anapaswa kutibiwa. Tunaelewana hapa? Unapotibu mtu hakikisha mgonjwa yule umemtibu. Usihangaike na ugonjwa. Kama ugonjwa umesababishwa na mawazo mengi, ukakuta mtu pressure imepanda, ini limeanza kushuka, ngozi imeanza kushuka, kufanya tendaji kazi, au anakuwa na shinikizo la chini la damu. Kwa hiyo kinachopasa unachokiangalia, usikimbilie kutibu ule ugonjwa, mponye kwanza. Ukimponya mgonjwa magonjwa, ukimponya mgonjwa anaweza akajikinga na ugonjwa. Ndio hata Yesu alipomtibu yule mama akamwambia, enenda zako usitende dhambi tena, akijua kwamba kumbe dhambi ndiyo ingemletea magonjwa huyu mama kama asingetii. Sawa? Halafu kingine, hakuna dawa. Hakuna dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa unaotokana na kuvunja sheria za asili.